MWANAMKE MWIZI alitongozwa na jamaa mwizi ambaye ni muuni wa mtaani. Wakakubaliana wakaenda hadi hotelini. Kilichotokea hakuna atakayeamini. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey na imani story ya leo itakufurahisha sana. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa makala yetu ya leo itakupa funzo kubwa sana, lakini pia itakufurahisha sana. Nadhani binadamu tumeumbiwa hisia. Mwanaume akimwona mwanamke mzuri anampenda sana na anasema, hey, natamani huyu binti niwe naye, huyu mtoto ni mkali, natamani hata nimpate. Lakini pia si mbali sana kwa wanawake, wakimwona mwanaume ambaye anavutia mtandaoni watasema huyu kaka hakika ni mzuri. Basi duniani kuna mitandao mingi sana ya kudate, ama kuna mitandao mingi sana ya kukutanisha mwanaume na mwanamke, ama tunaweza tukaita ni mitandao ya mahusiano. Sasa bana, kuna jamaa alikuwa anaitwa Idris. Aliingia katika mitandao ya kutafuta wasichana na akakutana na mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Diva. Wakachati, wakawasiliana na wakaweka appointment kwamba wakutane, ikiwezekana wafahamiane zaidi. Na hii mitandao bana ilivyo ni mitandao ambayo unaweza kukutana na mtu hadi mkapelekea huko mbeleni mkaoana. Sasa Idris yeye alikuwa ni mjanja mjanja wa mjini, yani ni kijana ambaye ukikaa vibaya, kama una saa kali anakupiga, kama una simu nzuri anakupiga, kama una hela my sister umekwisha. Lakini pia huyu Diva ni mwanamke mjanja mjanja sana pia, ambaye alikuwa anashinda katika mitandao hii ya mahusiano, kwamba mtu yoyote yule akijichanganya kwake amekwenda na maji. Sasa mchezo ulikuwa ni mzuri sana kati ya hawa watu wawili, kati ya Idris na Diva. Wakapeana namba za simu, wakakubaliana wakutane, na hiyo siku ikafika wakakutana hotelini. Ilikuwa ni shangwe shangwe. Idris ni mtu ambaye ameshiba, ana muonekano wa kigentleman, lakini pia huyu mwanadada Diva ana muonekano mzuri sana, ana muonekano wa kuvutia sana tena sana. Basi hawa wawili wakafurahi sana siku hiyo, lakini wakiwa katika meza ya pamoja wanapata unywaji, Idris alikuwa na dawa ya usingizi, akaichukua akaweka katika pombe ya Diva kipindi ambacho ametoka kidogo tu. Diva alivyorudi, Idris kuna kitu alikiangusha chini na hiyo naye akachukua ni nafasi. Idris alivyoinama chini kuokota, Diva akamwekea dawa katika kinywaji chake. Basi wote wawili walikuwa wamewekeana dawa bila kufahamu kwamba wamewekeana dawa za kulevya, dawa za usingizi ambazo zinachukua takriban masaa 3 tu, mtu analala 444. Idris alikuwa ni mjanja sana, alikuwa ni mshikaji ambaye ana akili kubwa sana. Aliwaza akienda katika hiyo hotel ni lazima amtafute mshikaji wake ambaye atampanga, atajifanya kama mhudumu. Basi kuna mshikaji ambaye alikuwa ndiye anawahudumia, akawa na maswali mengi sana, anampeleleza yule binti, anamwambia wao, umevaa cheni nzuri, cheni yako inapendeza sana, hiyo ni madini gani? Dhahabu nini? Yule mwanamke akasema hapana, hii ni Tanzanite, madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake. Oh, yule jamaa mhudumu akasema wao, ni mazuri sana, yanaendana na muonekano wako wa sura. Mwanamke akatabasamu, basi mhudumu huyo akaondoka zake. Kwa hiyo mpaka hapo sasa Idris alikuwa amempeleleza yule mwanamke na akafahamu kwamba ile necklace ambayo ameivaa shingoni ama ile cheni aliyoivaa shingoni ni ya gharama sana. Madini ya Tanzanite ni gharama tena gharama sana. Kwa hiyo Idris mpaka hapo alikuwa ana target yake kwamba hapa huyu binti ninampiga ile cheni yake, naenda kuchukua pesa. Na yule binti akimwangalia Idris akawa anamuona ana saa moja kali sana, na Idris alikuwa amepiga suti hiyo imeshiba. Binti akawa anapiga mahesabu kwamba hii saa hii itakuwa ni saa ya gharama. Basi dakika chache binti akamwambia jamaa anaenda uani, mara moja amsubiri. Binti kweli akaenda uani, na alipofika uani kumbe kuna mshikaji wake mwingine ambaye alikuwa amepanga naye huo mchongo kwamba kuna boy anaenda kumpiga leo, kuna boy anaenda kumuibia. Sasa hapo walikutana watu wawili ambao kila mtu ana plani za kumuibia mwenzake. So Diva alipofika huko chooni akampigia simu jamaa yake, wakaanza kuzungumza kwamba nimekutana na jamaa kweli, tumekutana, ni mshikaji ambaye anaonekana yuko vizuri, alafu kapiga suti moja mashine, suti imeshiba, nina imani atakuwa na hela pia. Lakini pia nimemwona mkononi kavaa saa kali sana, hiyo saa na imani pia itakuwa ya gharama. Kwa hiyo kuna mawili, tukienda hotelini nitampiga saa, nitampiga na hela zake, kwa sababu amevaa suti moja hivi ya kiheshimiwa. Wakati huo Diva ameenda uani kuongea na simu, mshikaji naye Idris Yupo pale mezani, naye akapiga simu kwa mshikaji wake, akawa anamshukuru sana jamaa kwamba anashukuru sana, amemwazima suti na ameonekana ni nadhifu sana. Lakini pia akawa anamsimulia jamaa kwamba amekutana na huyu binti kwa wanamlia timing, binti amevaa madini ya Tanzanite shingoni mwake, kwa hiyo ni lazima atamuibia. Kwa hiyo wote wawili walikuwa na plani za kuibiana. Binti akatoka chooni akarudi kwa Idris, akaendelea kunywa ile pombe bila kujua kwamba Idris ni mjanja, kashamtilia madawa ya kulevya. Naye Idris akawa anaendelea kunywa pombe bila kujua kwamba yule binti kamtilia dawa za kulevya. Kwa hiyo mpaka hapo ikawa ni ngoma draw. Idris amekunywa madawa, yule mwanamke ama Diva naye amekunywa madawa. Basi zikapita dakika kadhaa, ikabidi wote wanyenyuke waseme basi twende tukamalizia raha zetu chumbani. Kweli bana, wakanyenyuka tayari kuelekea katika hoteli hiyo hiyo ambayo wamekutana. Basi wakaenda juu huko kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Kila mtu alikuwa na vibe sana na mwenzake. Walivyofika chumbani wakarukiana, stori zikakata, kila mtu akawa na vibe na mwenzake. Basi wamelala kitandani. Idris ana vibe ile mbaya, anajua kabisa hapa huyu hapa, ngoja nimalizane naye alafu baadaye nimuibie. Basi yule mwanamke akasema, Idris stop, ama simama, ngoja tucheze kidogo alafu ndipo nije kitandani unifaidi vizuri. Kweli mwanamke tageti yake ni kwamba akinyenyuka, akiplay ngoma, akianza kucheza, Idris atalegea na ile dawa itamlevya, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwake kumuibia. Kweli mbinu yake ikafanya kazi. Mwanamke akasimama, akaweka mziki, akaanza kucheza, anasubiri Idris alegee ili amuibie. Sekunde chache tu kweli Idris akawa amesinzia, amechoka, dawa imemlevya. Yule mwanamke akaona sasa wakati si ndio huu, mimi nitegemea utakaa kaa, umekwisha. Akamfuata kitandani, akaanza kumvua saa. Ile ikamaliza kumvua saa tu, na yeye usingizi ukampitia kwa sababu ile dawa ya kulevya ilimlevya, ikabidi alale. Baada ya usingizi kumpitia naye akalala. Kwa hiyo wezi wawili ambao kila mtu alikuwa na plani ya kumwibia mwenzake, wote wakajikuta wameingia katika mtego wa kupeana madawa ya kulevya na wote wakalala. Idris akalala na Diva akalala. Ilivyofika asubuhi, wote wakakurupuka wameamka. Idris akijiangalia saa hana, yule mwanamke akijiangalia cheni hana, akashtuka. Akasema imekuwaje? Kwa nini nimelala? Kwa nini nimepitiwa? Wakati huo huo Idris naye akawa anajiuliza, kwa nini nimepitiwa? Imekuwaje? Wewe umenifanyia nini mpaka nimelala? Basi wote wakajikuta wametabasamu, wanasema oh, tumekutana wote ni wanafunzi, imekuwaje? Idris baada ya kujiangalia saa hana na yule mwanamke kujiangalia cheni yake ya Tanzanite hana, akamwambia Idris, wewe ni mwizi, umeniibia. Wakati huo huo naye Idris akamwambia mwanamke huyo kwamba wewe ni mwizi, umeniibia. Yule mwanamke akasema basi kama ndio hivyo tumeibiana, kila mtu amsachi mwenzake. Idris akachukua begi la mwanamke na mwanamke akachukua begi la Idris ili waanze kusachiana. Wakaanza kusachiana, Idris akaikuta bablish ya mwanamke katika begi lake, yule mwanamke akakuta bablish yake katika begi la Idris. Akamwambia Idris, umeniibia bablish yangu. Wakati huo na Idris akakuta bablish ya mwanamke katika begi lake, akasema na wewe uliniibia bablish yangu. Basi wakabadilishana na wakawa wanaendelea kusachi ili yule mwanamke aikute cheni yake na Idris aikute saa yake. Punde si punde mlango ukagongwa. Idris akanyanyuka kwenda kuangalia ni nani ambaye anagonga mlango, akamkuta yule mhudumu akiwa amewabebea juisi na kifungua kinywa. Idris akasema hapana, mbona hatujaagiza kitu chochote kile? Yule mhudumu akasema hapana, hii ni kwa ajili ya wateja wote ambao wamelala katika hii hotel. Basi Idris akachukua na yule jamaa akamuuliza vipi kuhusu pesa? Idris akasema nitakupa. Kipindi ambacho anamwambia nitakupa, akampa saa pamoja na ile cheni yake, alafu akamwambia nenda tutakutana. Kwa hiyo Idris alicheza mchezo kwamba mhudumu atakuwa ni partner wake, ni partner ambaye baadaye akiiba atampatia ili baadaye wakikutana atamrudishia. Kwa hiyo wakarudi ndani, wakawa wanaendelea kusachiana. Baadaye wamesachiana, saa imekosekana, cheni imekosekana. Idris kwa akili nyingi, kuna karatasi aliliandaa akaliandika, kuna baadhi ya maneno akaliweka mezani. Ikabidi alichukua ile karatasi aseme hapa inaonekana wote tumepigwa. Akalichukua na kuanza kulisoma. Karatasi ilikuwa imeandikwa kwamba ndugu zangu, mambo vipi? Nimekuta mmelala, mmelala 444, nimeshindwa kuwaamsha. Mkiamka kitu ambacho mtakuta kina mapungufu, msijari, nimewahifadhia. Muwe makini siku nyingine. Goodbye, nawatakia siku njema. Idris akachoka sana, akamwambia yule mwanamke basi tumepigwa. Wakawekeana vichwa hivi na kila mtu akawa anajilaumu mwenyewe, imekuwaje?
Basi bana, nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho umekipata kupitia makala hii, kwa sababu mitandao sasa hivi ndiyo ambayo inaongoza duniani. Watu wengi wanakutana mitandaoni, watu wengi wanatongozana huko mitandaoni, baadaye wanaenda kuonana bila kujua kwamba huyu ana tabia gani, huyu ni nani, huyu ana kazi gani. Wanajikuta wanawaamini watu wasiowajua. Kuna wengine hata wanawapeleka katika nyumba zao za maisha ya kudumu. Mwisho wa siku kinachowapata ni kama hichi ambacho kilimpata Idris na huyu mwanamke Diva. Niambie katika makala hii umejifunza nini zaidi? Mimi naitwa Jimmygodfrey na imani makala ya leo kuna kitu imekuachia. Siku njema iwe nawe. Tafadhali niachie comment hapo chini katika hii video, niambie kitu gani ambacho kimekugusa, umepata elimu gani kupitia makala yetu ya leo. Siku njema iwe nawe. Hii ni Bongo Star Media.